Hili ninashuhudia kwa ajili ya habari ya kupeleka Injili. Hii itatusaidia sana wainjilisti wote tuliopo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha huko nyuma nilikuwa naumia sana kwamba unaenda kumwombea mgonjwa alafu baada ya siku mbili unaambiwa amekufa. Ilikuwa inanishangaza kwamba kwa nini. Nakumbuka siku moja tulienda na dada Eva. Dada Eva uongo. Tumeenda kesho, hatujakaa hata siku mbili tunaambiwa Silvia amekufa. Ni mama ambaye, kwa hiyo nilikuwa inaniumiza sana. Alafu kitu kingine ambacho kilikuwa kinaniumiza ni kwamba inakuwaje mdomo wangu yani unakuwa mzito kuwaeleza watu ya kwamba Yesu anaokoa na kwamba wampokee Bwana Yesu. Ilikuwa inaniumiza kwa sababu najua kwamba mtu kutokuwa na uzima wa Mungu, hilo ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nikawa nawaza, nikasema lazima kuna kitu ambacho mimi sikijui, sijakifahamu. Na endapo labda nikikifahamu hichi kitu au nikijua ni nini hichi ambacho kinasababisha unaombea watu hawaponi, watu wanakufa, kwa nini? Ilikuwa inaniumiza kwa kweli. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Huruma Gadi. Hakusita kuendelea kutufundisha, japo ndo saa nyingine vichwa vigumu hamuelewi, lakini amekazana kutufundisha. Nikapata kama niseme kama uwazi fulani, yani niseme sio kwamba ndio nimefika, ila angalau nikafunguka kwamba kwa nini inakuwa hivyo, inatokea hivyo. Nikagundua kwamba hili swala ni swala la haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nilikuwa nikienda labda kwa mgonjwa, ninaenda kwa haki yangu mimi, ninaenda kwa huruma yangu mimi, kwamba natamani huyu mgonjwa apone. Nasahau kwamba sio mapenzi yangu, ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasahau kwamba sio kutaka kwangu, ni kutaka kwa Mungu kwamba huyu mgonjwa apone. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni kwa kazi iliyofanyika msalabani huyu mtu anatakiwa apone, ni mapenzi ya Mungu. Yaani hilo ndio nililoligundua. Nikaona kumbe basi. Kwa hiyo nikaanza kutoka kuchukua hatua na kwenda kuwaeleza tu watu habari ya uzima. Nakumbuka siku moja nilienda kwenye makaburi, kaburi la mama yangu hapo Ukonga hapo. Nimefika pale nikawa natafuta mtu, nitafute nani aliweze kunisafishia hapa kwenye kaburi la mama yangu. Sasa kuna baba mmoja ambaye tulimzoea, namkuta sikumkuta. Lakini ghafla akatokea kijana mmoja akasema, usijali dada, ngoja nikamchukue na mwingine tuje hapa tukusaidie. Nikasema asanteni. Basi wakawa wamekuja pale. Walipofika pale wakawa wamenisaidia, wanasafisha, tumekaa nao pale. Lakini ndani yangu nikasikia niwaambie watu hawa habari ya uzima. Unajua ni ngumu sana mtu anaona hapo kaburi alafu unamwambia habari ya uzima. Hivi anakuelewa kweli? Yaani ni Roho Mtakatifu tu niseme. Yaani pasipo Roho Mtakatifu huwezi ukawaeleza watu unawaaminisha nini. Lakini niligundua kwamba sio mimi ninayetakiwa kuwaaminisha. Ni Roho Mtakatifu aliyepo ndani yangu ndio anapaswa kuwaeleza hawa watu. Mimi ni kama chombo tu. Kwa hiyo nikawaeleza. Nikawaambia habari ya uzima, nikamwambia sio mpango wa Mungu watu kufa. Wakawa wananishangaa inakuwaje? Nikamwambia ndio, sio mpango wa Mungu kufa. Mungu ameleta uzima, akuleta mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mauti iliishia pale pale. Sasa hivi tunatembea na uzima wa Mungu. Nikamwambia haiwezekani ukampokea Kristo alafu roho wa uzima akawa ndani yako alafu ukafa. Haiwezekani. Kwa sababu yule roho ni roho ambaye anaachilia uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipoeleza vile walishangaa sana, na mwisho waliamua wote kutoa maisha yao kwa Yesu. Wakampokea Bwana Yesu. Mmoja alikuja wiki iliyopita, Rich, au umekuja na leo? Amekuja huyu hapo, mmoja amekuja. Kwa hiyo wote wakampokea Bwana Yesu, ni ya kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha. Kwa hiyo ni kwamba wakapokea nini? Uzima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuendelea kusita, nikaendelea bado kuwaambia watu habari ya maisha ya Kristo, maisha ya uzima. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni Jumamosi, nikasema leo Bwana Yesu, yani tunaweza tukatembelea tu watu. Kwa hiyo mimi nikawa kama nani? Niseme nikawa kama punda. Nimembeba nani? Nimembeba Bwana Yesu. Kwamba ili twende Bwana Yesu akawahudumie watu. Sasa nikawa nilimpigia simu dada mmoja ambaye nilikuwa nimeenda dukani kwake. Sasa nikawa nimeagizwa kwamba nimletee dawa za hamu ya kula.
Kwa hiyo nikanunua dawa ya hamu ya kula nikampelekea yule dada. Lakini nilipofika pale nikamwangalia yule dada, nikaona huyu dada kama mbona sidhani kama shida yake ni hamu ya kula. Huyu kutakuwa na, yani jinsi alivyo sijui nisemaje. Yani kwa afya yake jinsi ilivyo. Nikasema hata huyu dada atakuwa na tatizo. Sasa jinsi gani pale ya kuanza kuongea naye, nilikuwa na rafiki yangu na tulikuwa na haraka, lakini iliniumiza nilipokuwa naye pale. Nikaondoka basi. Nilipoondoka nikawa nasikia ndani yangu mpigie Sada, anaitwa Sada, Muislamu. Mpigie Sada, lakini nikawa nawaza nimpigie, mtu mwenyewe simfahamu, ndo nimemuona siku ile, lakini ile sauti inaniambia tu mpigie Sada. Siku moja nikaamua kumpigia Sada. Nilipompigia akaniambia, ha, dada nakutafuta kweli. Nikaambia unanitafuta? Akasema yani nilikuwa sikupati namba yako ilifutika kwenye simu yangu. Yani nashangaa siku ile ulivyoniletea zile dawa za hamu ya kula. Mimi nilikuwa na tatizo katika moyo, yani ndani yangu nilikuwa na tatizo. Nikamwambia tatizo gani? Akaniambia kwamba ni muda mrefu sana mtoto wangu ni mkubwa sana, lakini nilikuwa natamani sana kupata mtoto, lakini sikufanikiwa kupata mtoto. Lakini nashangaa tangu siku ile ulivyoniletea zile dawa za hamu ya kula, mirija yangu ya uzazi ilifunguka. Sasa nikawa nawaza hizi dawa za hamu ya kula ikafungue mrija ya uzazi. Nikasema hata
Inabidi uwaambie dawa gani hizo.
nikasema lazima kuna kitu ambacho Mungu, kwa sababu sisi tunapotembea ni kwamba tumejikubali kwamba sasa hivi sisi tulishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tulishakufa, anayeishi ni nani ndani yetu? Anaishi ni Kristo. Kwa hiyo tunapotembea ni kwamba tunatembea na uwepo wa Kristo, tunatembea na nguvu ya Kristo, tunatembea na Kristo mwenyewe. Kwa hiyo unapoenda kwa mtu usione kwamba umeenda wewe, ona ni Kristo ndo ameenda kwa huyo mtu. Na kama ni Kristo ameenda kwa huyo mtu, ina maana yeye ndio anayejua matatizo ya huyo mtu. Kumbuka mimi pale nilikuwa nawaza huyu tatizo lake sidhani kama ni hamu ya kula. Kuna jambo linalomsumbua. Na kumbe ni kweli kulikuwa na jambo linalomsumbua. Sasa hivi huyo dada anaitwa Sada ni mjamzito. Na sasa siku hiyo ambayo nikasema sasa niende tufanye ziara, ndio nilianzia kwa huyo dada mwenyewe. Nikasema kama huyu mdada na mimi ninachoona na ile kitu iliyokuwa inanisukuma kumpigia huyu dada, huyu dada kuna kitu amefanyiwa na Mungu, ngoja niende kwake. Nikaanzia hapo, nikaenda kwa huyo dada, nikafika nikamueleza, nikamwambia naamini kuna kitu ambacho Mungu amekutendea mpaka umefanikiwa hili. Akaniambia, nikaendelea kuongea naye, akaniambia kwamba yuko tayari kumpokea huyu Bwana Yesu. Kwa hiyo akampokea Bwana Yesu. Akafurahi sana na akapata nguvu, akanisindikiza. Nikatoka pale nikasema ngoja niende kwa rafiki yangu. Nasikia tu nenda. Nikaenda kwa rafiki yangu ambaye ni Happiness, alikuja hapa Jumatano. Nikaenda nikamkuta Happiness hayupo, lakini akaniambia kuna ndugu yangu yuko humo ndani. Nikaenda nikaingia, nikachaji simu yangu, akawa naongea naye. Wakati nataka kuondoka nikasema hivi huyu kwa nini nisimueleze habari ya Kristo? Nimekuta amejitanda ni Muislamu, yani hivyo. Yani nikasema lakini anyway ngoja nimueleze habari za Kristo. Nikaanza tu na ule ushuhuda wa huyo dada nilikotoka hapo. Maana nilikuwa sijui nianziaje, lakini nikamueleza tu habari ya huyo dada. Akaniambia yani huwezi amini, mimi hapa nimefukuzwa na mme wangu kwa sababu ya kutokupata mtoto. Naomba uniombee na mimi ili niweze kupata mtoto. Nikamwambia, nikasema kumbe Roho Mtakatifu alikuwa na kitu naye huyu dada. Basi nikamuombea, naye anaitwa Mwajabu akampokea Bwana Yesu. Kwa kweli nikafurahi sana. Nikatoka hapo nikaenda Goba, nikaelekea Goba. Huko Goba nilikuwa naelekea kumuona dada mmoja ambaye Bwana Yesu pia alimhudumia mtoto wake, alipona kule hospitali ya Mloganzila wakati nilipoenda kufanyia huduma. Kwa hiyo nikaenda kumuona yule dada. Nilipofika pale nikakutana na ndugu zake walikuwa watatu na yeye mwenyewe akiwa wanne. Wale wadada wote ni Waislamu. Lakini tumeongea pale mwisho wa mwisho kabla sijaondoka, wale wadada ndugu zake wote wamempokea Bwana Yesu pamoja na yeye mwenyewe, kwa sababu kule hospitali mimi nilikuwa ni kwa ajili ya mtoto, yeye alikuwa bado hajampokea Bwana Yesu. Kwa hiyo ni wote wamempokea Bwana Yesu na wenzake walinipigia jana simu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hili. Na nilipokuwa pale akanivuta yule dada akaniambia, jirani yangu hapa anaumwa, Unaonaje na yeye ukienda kumuombea? Tukatoka tukaenda mpaka kwa jirani. Kufika kwa jirani nikamkuta na yeye kuna ndugu yake amekuja kumuona huyo jirani, naye ni Muislamu. Wote wakampokea Bwana Yesu. Yaani pale ni kwamba mimi nilikuwa naeleza tu habari ya ufalme, alafu mfalme mwenyewe anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakuta kwa siku ile moja tuliofanya hiyo ziara, mimi nikiwa kama punda, watu wangapi Waislamu wangapi wamempokea Yesu? Waislamu kama 7 na Mkristo mmoja. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu kwa hichi ambacho anakifanya kwa watu. Kitu kingine nilikuwa niseme nilishawahi kuombea lakini sijawahi kuombea kwa namna hiyo. Niseme mtu ambaye ana mapepo. Madam anacheka kwa sababu mapepo. Yani mimi bora pesa. Kwa hiyo sasa akawa ameniita, anaitwa Tina naye. Nilimwalika, alikujaga siku moja kwenye maombi kule Queen of Sheba. Sikujuaga kama Tina alikuwa na matatizo hayo. Nilipofika akawa ananieleza kwamba naye anasema kwamba nimeachika katika ndoa yangu kwa sababu kuna baada ya kuolewa tu wiki ni kama miezi miwili tu nikaanza kuona tofauti ndani ya ndoa yangu, nikawa kama nakuja kuingiliwa na majini. Alafu mume wangu ikafika mahali akaniacha kwa sababu akaona kama sina faida yoyote. Kwa hiyo akaondoka akaniacha. Yule dada akateseka kwa muda mrefu sana, mume wake akaenda akaoa mwanamke mwingine anaishi huko. Kwa hiyo yeye akawa anaishi maisha peke yake. Akasema nimechoka haya maisha, yani ninamhitaji Mungu. Nikamwambia Tina, nitakuja, nitamleta Bwana Yesu atakuhudumia. Kwa hiyo juzi nikawa nimeenda ile Ijumaa, nikawa nimefika pale, akaniandalia chakula nikala. Si unajua ukishakula tena lazima umalize kazi. Mwalimu alituambia ukishaenda mahali ukila we usiondoke hapo mgonjwa hajapona, wewe umempeleka Bwana Yesu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya hapo sasa nikamwambia basi inuka, inuka Bwana Yesu akuhudumie. Kwa hiyo akawa ameinuka akasimama. Nikamwambia nipe mikono yako, akanipa mikono yake. Nikamwambia Bwana Yesu karibu umhudumie. Kwa kweli niliona maajabu. Yule dada yani alianza kubadilika, kumbe ni majini yamekaa ndani yako, yani ni mengi. Yakaanza kuongea, yakasema yani sisi tuko wengi sana. Hey, yani tuko wengi, yani leo umetuweza, leo umetuweza. Nikaambia sitaki story. Wakasema kwamba tumetoka sasa si twende wapi? Nikaambia nendeni huko huko mlikotoka. Akasema si tumetokea huku chini. Nikaambia huko huko basi mtaenda. Nikaamuru katika jina la Yesu Kristo ondokeni. Yakageuza macho, yani macho yale mimi sijai kuona mwanadamu, yani macho yamebadilika, yamekuwa meupe yote. Sioni kile kidude cheusi kile. Yani kama bila Roho Mtakatifu unaweza ukakimbia mlango, ukafungua mlango ukakimbia. Hali ilivyokuwa ina ya ajabu. Yani nilishangaa kwa kweli. Ye mimi nikaendelea kumunyoshia mkono wangu nikiamini nguvu za Mungu zinatoka kwangu zinaenda kwake. Kwa hiyo ndo akakaa chini, akakaa kwa nguvu, akasema basi tunatoka, tunatoka. Akakaa chini kwa nguvu, ndio yale mapepo yote yakatoka. Kwa hiyo Tina akawa huru. Kwa hiyo nilipotoka pale, kusema ukweli, nilikaa kwenye daladala, yani ninamshangaa huyu Roho Mtakatifu. Kwa sababu tulifundishwa hapa kwamba haya mambo pasipo Roho Mtakatifu, pasipo Bwana Yesu mwenyewe, pasipo kujiona wewe umekufa na Kristo anaishi, na Kristo kwamba ndio anayefanya hizi kazi, huwezi kuzifanya hizi kazi kwa sababu ni ngumu na zinatisha. Lakini kumbe palipo na Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.